Mwamuzi Ramadhan Kayoko ambaye alikuwa mwamuzi akichezesha mechi kadhaa za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwa siku za hivi karibuni ameonekana kuto kupewa nafasi.
Watu wanajiuliza kitu gani ambacho kimetokea kwa Ramadhan Kayoko. Ni kama amepotea hivi, haonekani tena akihusishwa kwenye michezo, haonekani tena akipewa mechi kwenda kuchezesha. Lakini kubwa zaidi, kitu ambacho kinasikitisha, kwa taarifa za ndani sana, baadhi ya vyanzo vinasema kwamba Kayoko amepewa adhabu.
Wao wametangaza rasmi tenda kwa wazabuni kutengeneza jezi zao za msimu ujao. Inaonekana kama mkataba wao na Sunderland unakaribia kuisha. Pengine haya sasa ni fursa hii kwa makampuni pekee kuchangamkia hii fursa kwa Simba.
Kwa hiyo nadhani hii ni chance, na Simba ni brandi kubwa. Kwa kama kuna mfanyabiashara ambaye anaweza kwenda kupambana akapata hiyo tenda, nadhani ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kumuofa yeye.
Kauli ya mchezaji wao wa zamani Cristiano Ronaldo kusema kwamba yeye katika kali yake ya mpira sehemu ambayo ameenjoy kucheza mpira ni katika klabu ya Real Madrid.
Kama utakumbuka, Cristiano anaondoka Manchester United ikiwa bado kijana, damu changa, na kwenda Real Madrid katika nyakati ambazo alikuta baadhi ya some of legends wapo kwenye klabu.
Damu changa.
Ndio maana alipokuja cha kwanza akapewa jezi namba 9. Akaitumia, baadaye walivyoondoka baadhi ya ma legends ndio akapewa jezi namba 7.
Yes bana, ni siku nyingine tulivu popote ulipo mtazamaji wa FGA TV. Karibu sana katika Sports Recap, tuzungumze lugha moja ya kimichezo, kujadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea nyumbani hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na kubwa zaidi kwa hapa nyumbani tutajadili sakata la mwamuzi Ramadhan Kayoko kutoonekana kuchezesha michezo tokea ule mchezo wa dabi ya Kariakoo. Nini ambacho kimemsibu, lakini tutaangazia behind nini kinaendelea kuhusiana na hicho. Lakini pia huko barani Ulaya tutagusia sakata la mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno na mshambuliaji wa zamani wa Real Madrid Cristiano Ronaldo kusema kwamba yeye katika karia yake ya mpira sehemu ambayo ameenjoy kucheza soka ni katika klabu ya Real Madrid. Tutaligusia hili kiundani. Nikukaribishe sana mtazamaji wetu wa Sports Recap. Karibu sana, mimi ni Victor Lusega, nipo na ndugu yangu Kiepo Benedicto ambaye yeye atahakikisha kwamba unapata uchambuzi wa yale yote kimichezo ambayo tutajadili kwa siku ya hii leo. Karibu. Rasmi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kutokea hapa nyumbani, na kubwa zaidi kama alivyokujuza awali, tutaanza na sakata la mwamuzi Ramadhan Kayoko ambaye alikuwa mwamuzi akichezesha mechi kadhaa za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwa siku za hivi karibuni ameonekana kuto kupewa nafasi. Pengine ni nini hasa ambacho kimemsibu, tutaliangazia hili kinaga ubaga. Bana Kiepo, kumekuwa na sintofahamu sana kuhusiana na Ramadhan Kayoko. Nini hasa ambacho labda kimemsibu? Watu hawajamuona toka ile game ya dabi ya Kariakoo.
Yes, maswali ambayo unajiuliza wewe nini ambacho kimemkuta ndio maswali ya kila mtu, mtu ambaye anautakia mema mpira wetu wa Tanzania. Yes, mchezo wa mwisho Ramadhan Kayoko anaongoza ilikuwa ni mechi ambayo Simba wanapoteza 1-0 mbele ya Young Africans, ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Baada ya pale stories zilikuwa kubwa sana, wengi wakisema kwamba alichezesha katika kiwango kibovu, yeye ndo ambaye aliharibu mchezo, lakini pia yeye ndo ambaye alifanya Simba akashindwa kushinda mchezo, alifanya maamuzi mabaya dhidi ya Simba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tokea pale watu wanajiuliza kitu gani ambacho kimetokea kwa Ramadhan Kayoko. Ni kama amepotea hivi, haonekani tena akihusishwa kwenye michezo, haonekani tena akipewa mechi kwenda kuchezesha. Lakini kubwa zaidi, kitu ambacho kinasikitisha, kwa taarifa za ndani sana, baadhi ya vyanzo vinasema kwamba Kayoko amepewa adhabu baada ya kosa kufanya vizuri katika ule mchezo. Lakini adhabu hiyo ni ipi ambayo haifahamiki, haijawekwa wazi.
Ya kimya kimya.
Kwa ni miongoni mwa maswali ambayo tunajiuliza. Kwa kwangu mimi naamini Kayoko bado ni kijana mdogo sana. Yaani alikuwa na muda mwingi sana wa kujifunza. Leo hii kumfungia hivi afu mwisho wa siku tunakuwa hatumsaidii kabisa Kayoko. Kwa pengine tulihitaji kuwa na muda zaidi wa kumwambia ajifunze, ajifunze, ajifunze. Kwa hiyo kama tumeona kosa moja tu leo tunaenda tunampoteza hivi hivi Ramadhan Kayoko, basi hatumsaidii na pengine hatuwasaidii hao wengine. Zaidi zaidi tunawatengenezea nidhamu ya uoga, washindwe kufanya kazi kwa kusimamia professionalism zao. Kwa hiyo wakati mwingine tuelewe hawa waamuzi, hata huko barani Ulaya tumeona baadhi ya makocha wakilalamika juu ya waamuzi. Tumeona mara kadhaa Mikel Arteta amezungumza juu ya waamuzi. Lakini ukienda pale Afrika Kusini juzi tu hapa Nabi amezungumza juu ya waamuzi.
Lakini ukienda pale Spain mara kadhaa makocha wamelalamika juu ya waamuzi. Kwa hiyo swala la waamuzi ni matatizo ya dunia nzima. Of course ukienda pale Misri, wao huwa ikifika zile mechi za dabi, wao huwa wanalazimika kukodi waamuzi kutoka mataifa ya nje.
Nchi nyingine.
Kwa hiyo kitu ambacho kinashangaza, kwa nini nchi kama Egypt msitumie waamuzi kutoka kwenye taifa lenu? Kwa hiyo wanaamini kutakuwa na double standard tukitumia waamuzi kutoka kwenye taifa letu. Kwa haya matatizo ya waamuzi yako kila eneo, na sikuona kama kuna sababu ya msingi ya kufanya jitihada za kumpoteza Ramadhan Kayoko.
Lakini hapo hapo kiepo, pengine tunafahamu kabisa kwamba uamuzi ni inaongozwa na sheria na kanuni, na mara nyingi tumeona mtu akifanya kosa anapewa adhabu ambayo kila mmoja anakuwa anafahamu kwamba hii ni adhabu.
Ni yeah.
Kwa vyanzo kweli vya kuaminika ni kwamba jamaa akapewa adhabu, ila ya chini haijawekwa wazi. Labda unahisi pengine hii inaweza ikawatoa mchezoni kiasi gani hawa waamuzi wengine ambao wao wanamtazama labda Ramadhani Kayoko kama role model kwenye hii tasnia ya uamuzi?
Kama kweli wamepewa adhabu, kama kweli amepewa adhabu, ni jambo la aibu kwa chama cha waamuzi, lakini pia na TFF kwa ujumla, kwa sababu kama mliamua mkadiskasi mkakubaliana Ramadhan Kayoko kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu za waamuzi nchini amefanya tofauti, pengine nilitarajia hili lingewekwa wazi kwa bwana Ramadhan Kayoko baada ya kuchezesha mchezo namba fulani kati ya fulani na fulani amefanya kosa hili hili hili, makosa hayo yanapelekea kufungiwa yeye michezo mitatu au kufungiwa miezi 6 na faini ya 500,000 ya milioni 2, kwa sababu tumeshaona mara kadhaa waamuzi wakipewa hizo adhabu na zikiwekwa hadharani. Kwa nini hii ya Ramadhani Kayoko isijulikane yuko wapi na isiwekwe hadharani kwamba nini ambacho kimemkuta? Kwa hiyo hii pia kama ambavyo umezungumza inakwenda kuwakatisha tamaa baadhi ya waamuzi ambao wanaamini hiyo ndio tasnia yao kwenye mpira wa miguu. Hawana contribution yoyote, hawachezi mpira, lakini wanaweza kuamini hii ndio sehemu ambayo wao wanaweza kutoa mchango mkubwa. Kwa kama TFF wanapaswa pia kuliangalia hilo, pengine linaweza kuathiri pakubwa sana.
Sawa, linaweza likaathiri pakubwa. Na kwa taarifa hiyo pia tuhamia katika klabu ya Simba Sports Club. Wao wametangaza rasmi tenda kwa wazabuni kutengeneza jezi zao za msimu ujao. Inaonekana kama mkataba wao na Sunderland unakaribia kuisha. Pengine haya sasa ni fursa hii kwa makampuni pikiepo kuchangamkia hii fursa kwa Simba.
Yeah, of course, Sunderland amekuwa na wakati wake kwenye miaka miwili akiweza kutengeneza vifaa vya michezo vya Simba. Ameweza kufanya katika level yake, japo wengi katika hiyo miaka yote miwili wamekuwa wakilalamika kwamba anatoa jezi za kawaida na vitu vingine kama hivyo.
Hawajaridhia.
Pengine hiyo nayo inaweza kuwa fursa kwa wale ambao wanaona wanaweza kuiofa Simba jezi nzuri zaidi. Kwa hiyo ni nafasi, na ukizingatia watu wa kudesign hizi jezi wako wengi sana kwa hapa nchini pia na mataifa jirani, kwa sababu Simba ni brandi kubwa, anaweza kutoka hata watu kutoka nchi za nje wakaja kuomba, kwa sababu ukiangalia kuna mataifa wenzetu jezi zao zinatengenezwa na makampuni makubwa kama Adidas, umeona, Puma, ndio ambao wanasimamia jukumu la kuproduce jezi zao.
Makubwa. Puma.
Kwa hiyo nadhani hii ni chance, na Simba ni brandi kubwa. Kwa kama kuna mfanyabiashara ambaye anaweza kwenda kupambana akapata hiyo tenda, nadhani ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kumuofa yeye. Ya, katika miaka miwili Simba wamepitia wakati mgumu sana, hasa hasa ukiangalia vilabu vyao, vilabu shindani wa Simba. Kwa maana hapa tunazungumza kwa sasa tunazungumza Yanga ambao waliweza kuproduce jezi bora sana chini ya Sheria Ngowi. Aliweza kuwapa kitu bora sana. Hiyo wakati mwingine kwenye mbio za jezi kwa misimu hii takriban hapa miwili mitatu nyuma, unakuwa kabisa unawatoa Simba ile ligi unawapa Yanga, kwa sababu walikuwa wanaweza kutoa jezi ambazo ziko bora. Kwa jezi za Simba mara kadhaa zilikuwa na maswali. Unajua unashika nyeusi unasema ah, hii nyeupe at least, unashika hii nyekundu, mbona hii kama imezidiwa, lakini ulikuwa unapata maswali mengi. Kwa Sunderland yeye amefanya kwa ubora wake, kama yamefanya katika wakati huo, kama ataona kwamba anaweza kujaribu tena, anaweza kuomba, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Na nachoshukuru na niseme tu kwamba ni kitu ambacho kimefanyika mapema sana. Sikumbuki kama Simba alishawahi kutoa hii mapema kiasi hichi. Leo Februari unatoa mapema hii tenda, kwa maana atapata muda mwingi sana wa kufanya evaluation, yupi ambaye atakuwa bora.
Nadhani pia ni chance kwa makampuni kutuma sample kama wataridhia itakuwa.
Yeah, of course, yeah. Kuna ni muda mrefu sana kwa kampuni zinaweza zikaenda zikajaribu bahati yao, utakuwa na muda mwingi wa kufanya negotiation, mwisho wa siku wapate kile kitu ambacho kiko bora. Unajua kwenye mpira wetu wa Tanzania, sehemu ambayo klabu inategemea ipate mapato kwenye mauzo ya jezi pia ni sehemu mojawapo, kwa sababu ukiangalia wanachama wenyewe kulipa, sijui ada za wanachama imekuwa ngumu sana kulipa.
Mm. Mm. Sana.
Lakini pia ukiangalia hata vyanzo vya mapato ambavyo wanategemea labda ni gate collection.
Mm.
Timu haina uwanja binafsi kwamba pengine wanaweza kukodisha, wanaweza kupata mapato yao yote ambapo wanacheza mechi zao za nyumbani. Kwa hiyo unakuta ugumu unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo lazima uende ukapigania kwenye mauzo ya jezi, pengine klabu inaweza kupata mapato.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri kama watakuja watu ambao wanaweza kudesign jezi nzuri za Simba, mwisho wa siku wanaweza kuwasaidia wakawa na jezi nzuri kwa msimu unaokuja.
Sawa, lakini pia nilipitia comment za baadhi ya wadau na mashabiki wa soka. Wengi wamekuwa wakiomba sana Fred Vunjabei arudi bana, ni kama waliridhishwa sana na utendaji wake, utoaji wa jezi zake kipindi yeye anatengeneza jezi. Imekaaje?
Vunjabei kuomba ujao, Vunjabei amefanya kazi na vilabu vingi sana hapa Tanzania, tofauti na Sunderland ambaye pengine amefanya kazi na Simba tu kwa msimu hii ya karibuni.
Mm. Mm.
Unajua Vunjabei kasha produce jezi za Fountain Gate, asha produce jezi ya kali sana, zilikuwa jezi zake bora sana.
Mm. Jezi ilikuwa kali sana. Mm.
Aliproduce jezi za Dodoma wakati fulani hivi, aliproduce jezi za Singida Fountain Gate.
Mm.
Umeona? Hii Fountain Gate ile ambayo ilikuwa iko inacheza championship, lakini kuna ile ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara.
Mm. Ya ligi kuu. Mm.
Lakini baadaye akaenda kufanya kazi na Singida Fountain Gate, aliproduce jezi kali sana.
Kali sana iliuzika mno.
Kwa hiyo nadhani ni wakati ambao pengine watu wanajaribu kuona ipo ile nafasi ya wao kuweza kumrudisha Vunjabei kama ambavyo wao wamezungumza.
Mm. Mm.
Lakini nadhani Vunjabei anaweza pia kukutana na upinzani pia kwa kutoka kwenye sehemu mbalimbali kama ambavyo hapo awali nimesema, Simba ni klabu kubwa na miongoni mwa vitu ambavyo wamevifanya vinaweza kukaribisha watu kuona kuna mianya ya kuweza kufanya biashara.
Mm.
Kwa hiyo Vunjabei sio mbaya, watu wanataka kitu kizuri ili wakivaa wapendeze.
Mm. Unaonekana.
Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie katika uga wa kimataifa, tukielekea katika klabu ya Real Madrid ambapo mara baada ya kauli ya mchezaji wao wa zamani Cristiano Ronaldo kusema kwamba yeye katika kali yake ya mpira sehemu ambayo ameenjoy kucheza mpira ni katika klabu ya Real Madrid. Pengine nini ambacho amekiona Ronaldo kiepo, na ukizingatia kwamba ni sehemu nyingi ambazo kapita Juve huko Manchester, lakini pia Uarabuni, labda nini ambacho kilikuwa so special kwa Real Madrid?
Ya, ndani ya Real Madrid Cristiano ametumia muda mrefu sana kuliko kwenye klabu nyingine.
Mm.
Yes, kama utakumbuka Cristiano anaondoka Manchester United ikiwa bado kijana, damu changa, na kwenda Real Madrid katika nyakati ambazo alikuta baadhi ya some of legends wapo kwenye klabu.
Damu changa. Mm.
Kwa maana alipokuja cha kwanza akapewa jezi namba 9.
Mm. Mm.
Akaitumia, baadaye walivyoondoka baadhi ya ma legends ndio akapewa jezi namba 7. Kwa hiyo ukiangalia Ronaldo amekwenda Real Madrid akiwa bado kijana mdogo sana. Na nyuma ya success zote unaona Real Madrid amepata success kubwa sana. Ukiangalia kwenye career yake ya soka amepata Ballon d'Or takriban 5 kwenye career yake ya soka.
Mm.
Ya 5 nyingi sana amezipata akiwa Real Madrid.
Akiwa Real Madrid. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukagundua namna gani anaweza akaikumbuka. Lakini ukiangalia yeye namna ambavyo alikuwa anaweza, aliweza kuchukua UEFA back to back akiwa na Zinedine Zidane ndani ya Real Madrid.
Mm.
Kuna kale kabondi ambako alikajenga kati ya yeye na watu wa Santiago Bernabeu.
Mm.
Kwa hiyo hata yeye anavyoishi anafahamu kwamba yeye kuwa legend wa dunia, yeye kuwa mchezaji ambaye anafuatiliwa sana duniani, kuna nguvu Real Madrid waliowekeza kwake na yeye akawa ofa ubora ambao amekuwa nao.
Mm.
Mwisho wa siku imeweza kumsaidia. Utofauti ni kwamba Ronaldo anakwenda Real Madrid tayari ni club kubwa.
Mm.
Elewa? Yani a big club ambayo kila mtu anatamani kuiona, kila mtu anatamani kwenda kuichezea.
Kuitazama. Mm.
Umeona? Kwa hiyo wakati ameenda pale ndio club ambayo ilimuexpose zaidi, licha kwamba alitoka Manchester tayari akiwa ameshaonyesha makali makubwa, lakini alikwenda pale ndio club ambayo ilikwenda kumpeleka sasa kwenye ule utamu wa mpira wa dunia.
Mm.
Kwa watu wakamuona, watu wakaenjoy, watu wengi wakamchukua kama role model wake.
Mm.
Kwa lazima kuna maisha ambayo atayakumbuka wakati akicheza Real Madrid kuliko kwenye klabu nyingine yoyote.
Mm.
Tunafahamu alivyoondoka Real Madrid alikwenda Juventus ambako nako hakukaa sana, then akaenda Manchester United.
Manchester United.
Unaona namna ambavyo alirudi Manchester United.
Mm.
Alicheza baadhi ya msimu, lakini baadaye Kutokana na sintofahamu kati yake na kocha Erik ten Hag, mambo yakapishana. Kwa kuna kitu kidogo ambacho yeye anafahamu kwamba Real Madrid ni sehemu ambayo alienjoy sana. Unajua kilichokuwa kinasumbua wakati ule ni kumwendo Cristiano Ronaldo kwenye klabu yako. Kwa hiyo wakati huo tayari Ronaldo alishakuwa mtu mkubwa na issue kubwa ilikuwa ni kumuhandle. Ndio maana hata anaondoka Santiago Bernabeu hakuwa tayari kuondoka Santiago Bernabeu, lakini baada ya mazingira kuona akaona hapana, acha niondoke.
Kuondoka. Niondoke.
Kwa alivyoenda Juve nao akamtreat kwa aina yake, alivyoenda Manchester mambo yakawa magumu, ameenda Al Nassr ana amani kwa sababu Al Nassr inamtreat kama vile ambavyo yeye anataka.
Anataka.
Kwa hiyo unaona huo tofauti. Kuna wakati klabu itakutreat wewe unavyotaka, kuna wakati klabu inataka kukutreat wewe yenyewe inavyotaka. Kwa hiyo nadhani anaikumbuka Real Madrid ambayo bila shaka ilimpa mafanikio makubwa sana kwenye mpira wake wa miguu.
Sawa. Sawa, hapo hapo hapo. Pengine watu wanasema kwamba isingekuwa sintofahamu yake baina ya yeye na Erik ten Hag, Cristiano Ronaldo inaweza tukasema kwamba sehemu ambayo pia alikuwa anaenjoy sana ni Manchester United, ukizingatia namna ambavyo wapenzi na mashabiki wa Manchester United walikuwa wanampenda, ile kumjali. Hii labda imekaaje kwamba sintofahamu yake na Erik ten Hag ndio ikampelekea yeye kusema kwamba Real Madrid ndio klabu yake pendwa?
Ronaldo wakati anarejea Manchester, kitu cha kwanza kabisa arejea wakati Manchester ikiwa ina hali ngumu sana kwa maana ya ubora wa timu yenyewe. Kwa hiyo ugumu ulianzia hapo. Lakini kitu cha pili ndani ya Manchester, kitu ambacho kigumu ambacho kingekuwa kwake, watu walishampa matarajio makubwa sasa kwenye kurejea kwake. Yaani watu walimuona ni mtu ambaye anaweza kwenda kubadilisha ile hali ya Manchester wakati ule, ili aende sasa, aende akasaidia klabu, ikashinde mataji, ikafanya kila kitu.
Taswira nzima.
Jambo ambalo kimsingi lingekuwa gumu sana. Kwa kivyovyote vile, hata kama asingekuwa na ugomvi na Erik ten Hag, kivyovyote vile maisha yake yangekuwa magumu ndani ya Manchester, kwa sababu hata wakati anacheza tu, kila kitu kinachotokea kwenye klabu kidole ananyoshewa yeye, umeona?
Kwa mwenendo wa timu ingekuwa ngumu. Ronaldo.
Kwa hiyo yani angekuwa na maisha magumu tu, lazima tu angeichukia Manchester. Na mbaya zaidi alikuwa yupo katika tunasema Ronaldo kwa sasa yuko mwisho wa career yake. Kwa hiyo lazima atafute klabu ambayo atarelax, sio klabu ambayo itampa pressure tena kutaka kupata matokeo. Kwa nadhani hata angesalia Manchester pengine angeonja joto la jua kweli kweli, wakati ambao alihitaji, ameshafanya kazi kubwa kwenye mpira wa miguu, alihitaji timu ambayo atakwenda atarelax kama ambavyo anafanya saizi ndani ya klabu ya Al Nassr.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tunafikia tamati katika Sports Recap kwa siku hii leo. Tupende kukushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye bado umeendelea kutuamini sisi FGA TV kuwa chimbo lako bora kabisa kuhakikisha kwamba unapata zile taarifa zote muhimu za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na ndugu yangu Kipo Benedicto ambaye amekupa madini mengi kweli kweli kuhusiana na uchambuzi wa taarifa zote ambazo tumezijadili kwa siku ya hii leo. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie wakati ulio mwema. Bye bye.